Kwa miaka 20 ya huduma, ukiangalia wapi ulitoka, ulivyoanza. Kama mimi nilianza sikutegemea kwamba nitakuwa mtu maarufu hivi, na nilifikiri kwamba kuimba ni raha tu, lakini baadaye hali ilichange. Nilianza kupitia mambo magumu sana, magumu hata mengine siwezi kuyasimulia. Nilipitia kukataliwa, nilipitia kutengwa mbali na jamaa na ndugu, nilipitia hata kuchukiwa na baadhi ya marafiki na hasa wengine wakuwa kwenye fani moja. Kwa hiyo mara ya kwanza ilinipa shida sana, lakini baadaye nikaambiwa kwamba vita yako shetani ndo anapambana na wewe na sio watu, ila lazima atumie watu kukuattack. Kwa hiyo usiwaangalie watu, ona unapigana na shetani. Nilipoambiwa hivyo nilifunguka macho ya kiroho, nikaanza vita ya rohoni na shetani ana kwa ana kabisa, na hiyo imenisaidia. Unajua, ukijua unayepigana naye inakusaidia kujua unampiga kwa silaha gani, amekaa wapi, amejipangaje. Ndio uzuri wa kujua unayepigana naye, yeah.
Labda kwa hii miaka 20 ya uinjilishaji, katika maisha yote ambayo Malkia Rose Muhando ameyapitia katika uinjilishaji, tukio gani kubwa lilikufunza na likabaki alama kwako?
Tukio kubwa yamenifunza mengi, lakini tu niseme labda tukio la hivi karibuni, miaka kama 3 iliyopita, nadhani ile changamoto nimepata ya kuugua ambayo ilikuwa viral karibia dunia nzima ilijua naumwa. Kila mtu alizungumza la kwake, mwenye kuniombea aliniombea, mwenye kusema vibaya alisema vibaya, mwenye kufurahia hata mwingine akasema siafe tu, mbona Chibalonza amekufa, hata anaweza akafa, tuna shida. Yaani ni maneno ambayo afu ubaya yanakukuta moja kwa moja. Na mengine hata alikuwa ananikuta niko hospitali nimelazwa. Kwa hiyo ilinigharimu sana kuyabeba, kuyavumilia. Alafu bora ingekuwa watu wa mbali, lakini watu ambao kabisa kwa akili ya kibinadamu na kwa uzoefu wangu katika Kristo nilijua kabisa hawa ndio watu wangu wa karibu, watasimama na mimi kipindi, lakini hakukuwa na hilo. Wao ndio walinipiga. Alafu cha ajabu watu wengine kabisa ambao siwajui ndio walisimama na mimi, ndio wakanisaidia, wakasimama na mimi. Lakini ukweli nilipitia changamoto kwa sababu watoto wangu walirudishwa shule, walikosa ada za shule pindi naumwa. Nyumba yangu iliachwa tu kama hakuna mtu. Ukweli nilikuwa nikiumia hospitalini kwa mambo mengi. Mimi napenda watoto wangu sana. Hiyo imeniumiza, hujui watoto wako wako wapi, hujui wanaishije, imeniumiza, niliumia sana. Katika ile hali ya kupitia depression kubwa, hilo pia lilichangia kwa ukubwa sana. Na yako mengi yaliyonifikisha hapo kwa hilo tatizo, maisha mazima. Wakati mwingine unapigwa, wakati mwingine unalazimishwa utoe pesa, ufanye jambo fulani utaki, unapigwa, unadhalilishwa, unanyanyaswa. Mbaya zaidi unaweza kanyanyaswa mbele ya familia yako, lakini huwezi kwenda kushtaki popote. Na ukijaribu kwenda kushtaki ni kama umehatarisha maisha yako zaidi. Kwa hiyo unabaki unanyamaza hivyo huku ukipiga magoti na kufunga. Nadhani kwa watu wanaonijua wanaona mimi nilikuwa mwembamba sana kupita kiasi. Mimi sio mwembamba vile, lakini ni shida ambazo nilikuwa napitia. Haijalishi nilikuwa na pesa, lakini pesa sio kila kitu. Pesa, ubaya wa pesa hainunui amani. Hiyo hiyo pesa ndio ilinitengenezea maumivu. Unaona? Pesa nzuri kuwa na amani, lakini pesa hii kama una amani yenyewe ndio inageuka fimbo ya kukupigia. Kwa hiyo nilipitia mambo magumu. Nilikuja kumuona kwamba Yesu kumbe ndio kila kitu kwenye maisha ya mtu. Mungu ndio kila kitu. Yaani Mungu ndio kila kitu. Ndio nimefika mahali nilibaki mimi na Mungu. Kwa sababu nilifika mahali niliishi nilikuwa na kama nawindwa. Kwa sababu kuna jambo nililikataa. Sasa waliotamani nilifanye wakachukia, wakaona kama nimewafanya wamekuwa dhalili. Kwa nianzishia vita, ndio hiyo unaona hivyo. Mwingine mbaya zaidi, mtu anakutaka akutumikishe uwe kama mtumwa wake atakachokisema. Sasa mi huduma nilionayo ni tofauti na kazi nyingine zote. Mimi ninafanya huduma kwenye ufalme wa Mungu, ninafanya huduma mambo ya rohoni. Sasa mtu wa mwilini anataka nibebe, anilete, anitreat kama Bongo Flava, Anitreat kama msanii mwingine wa kawaida, lakini hii ni kazi ya Mungu mwenyewe. Maana yake mmiliki halali ni Mungu, bosi wangu ni Yesu mwenyewe. Kwa hiyo mtu mwingine kuja kuniambia nifanye kinyume na Yesu alivyonituma kwangu imekuwa ngumu. Kwa hiyo nisingependa, na kuna nafasi ya bosi wangu ambaye ni Yesu mwenyewe. Nilikataa kumpa mtu yoyote, na hata leo nasema ninakataa, siwezi kutoa sehemu ya Mungu akakaa mtu. Eneo lilobaki lote wanaweza kucheza nalo, lakini sio nafasi ya Mungu, siwezi.
Kwa magumu ambayo unayapitia, kuna marafiki unawapoteza.
Yani kweli.
Una marafiki mpaka sasa?
Wapo marafiki, lakini of course sio kuwapoteza, lakini kidogo nimejaribu kurudisha miguu yangu nyuma. Biblia inasema ondoa mguu wako maovuni. Kwa hiyo kuna mahali naona kabisa hapa sikukanyaga mahali sahihi, inabidi niondoe miguu yangu. Yani kuishi ile kwa tahadhari kubwa kiasi kwamba mpaka unafika mahali unaanza kujiogopa na wewe mwenyewe. Unaona? Yani hiyo hali ndo ninapitia. Lakini hainisumbui sana kwa sababu lazima niwe na umakini. Yeah.
Ume Afrika Mashariki na kutambua vizuri na kote ni kama ni nyumbani. Nje ya Tanzania ni nchi gani ambayo ukienda Mama Malkia unajisikia upo na amani kabisa?
Yani mimi hata sijui niseme nchi gani. Yani unaona hapa Tanzania ukiacha hapa nyumbani ambako siwezi acha ingia nyumba ya mtu yoyote afu akaniambia siwezi kukupa maji, nitaingia popote, nitakula, kuna mtu akunisema. Sababu mimi hapa nyumbani watu wengi wananipenda sana. Sana. Hata kama maadui wapo, lakini mimi nilichokuja kugundua wanaonipenda ni wengi kuliko maadui. Japokuwa adui huwa anajitokezaga na anakuwa na nguvu na yake inavuma kuliko ya wale watu wema.
Yeah.
Unaona, lakini ukiacha hapa Tanzania, nchi ya Kenya the best number one, kwamba wananipenda. Yaani nikifika, ndio maana hata unaona nilipoumwa walibeba ule mzigo tu, akasema wacha si tutasimama na yeye, tutamuuguza, tutakaa naye mpaka awe salama. Yaani ni ile umoja ulioko katikati. Nadhani sio kwa sababu ya mimi, ni mahusiano mazuri ya hizi nchi mbili. Sijui kama umeshagundua. Sisi tuna nchi nyingi East Africa, lakini Kenya na Tanzania zimekuwa kama mtu na mdogo wake. Unaona? Hata kama zifikie mahali zinazoana kwa vitu vidogo vidogo, lakini tunaelewana lugha, tunaelewana tabia zilizoko huku ndo ziko kule, matatizo yaliyoko huku ndio yapo kule, matakwa yaliyopo huku ndio yapo kule. Kwa hiyo tuna share, alafu mpaka tabia nyingi tuna share sana na watu.
Na kuna makabila pia tuna share.
Kwa hiyo wana roho nzuri sana. Kama hujawajua unaweza kusema mbona hawa watu, kwa sababu Wakenya wako sharp sharp, ni watu wa hivi, wako busy saa zote, lakini ni watu wema na wanajali sana sana sana. Yaani ukiacha hapa tu nyumbani, nje na nyumbani kwangu wale the best wanajali. Lakini nchi nyingine ambayo wananipenda, yani hujawahi kuona, Kongo.
Kongo.
Kongo ndio huwezi kusema. Yaani Kongo wananipenda mpaka unasikia ile hukumu ndani, ile deni. Watu wananipenda. Hata uoni tu uliwapa nini, hujui utawapa nini, upendo. Zinafuata na Rwanda pamoja na Burundi, South Sudan. Kwa hiyo lakini the best Kenya ukiondoa Tanzania. Yeah.
Tukienda kwenye kazi, Mama Rose Muhando ametoa kazi nyingi na nzuri, na kuna nyingine imegeuka mpaka leo inaishi, ni bebe itaishi. Na nini. Kazi yako ambayo unasema yoyote ile ukisikia tu yani unasema hapa kweli niliimba. Yaani huwa naimba lakini hapa niliimba.
Unajua uimbaji unategemea nyakati na majira.
Na majira.
But nilipoimba albamu yangu ya kwanza, wimbo wa Mteule Uwe Macho, huwa nikisikiliza nasema hapa niliimba. Message, vocal ya kwangu, backups na kila kitu, muziki ulipangwa. Yani hata zile message niliziimba kwa wakati ule lakini zinaishi sahihi. Kwa mfano Mteule Uwe Macho niliimba yale matendo ambayo sahihi ndio yanatokea, yanaishi. Kwa hiyo niliimba nyimbo nyingi kwenye albamu ya Mteule Uwe Macho ni kama nyimbo za kinabii. Kwa kila ninaposikiliza naona ufunuo. Yeah.
Mama, mengi uliyoimba pia yanatokea. Kuna unabii ndani ya kuimba katika uinjilishaji kwa kuimba.
Ndiyo, kuna unabii. Okay, unaweza ukaimba kwa sababu una kipawa, lakini kuna zile nyimbo Mungu anakuambia hii imba. Na Mungu akikwambia hii imba, manake kuna jambo anataka kulifanya kwa mtu. Yeah.
Unajua kwamba nyimbo yako ya Nibebe ni nyimbo ya Injili ya Yesu Nibebe, lakini katika maisha ya kikawaida wanaitumia sana watu wa michezo.
Unajua kuna maneno yanafaa kwenye dini tu, unalielewa? Alafu kuna maneno yanaifaa jamii.
Kwa hiyo ni bebe ni neno la jamii tu ambalo mtoto anasema. Neno ukisema leo ni bebe, unajua hata mtu ana dini lazima alipitia kubebwa kwa kawaida kabisa. Na mimi niliimba kubebwa kabisa kwa kawaida kwamba Yesu ni bebe, ni bebe tu maisha yangu siwezi. Tunajua faida na thamani ya kubebwa. Kila mtu anajua raha ya kubebwa. Ndio maana unaona imeingia kwa watu wote. Kila mtu anajua kubebwa. Yeah.
Ukisikia sasa hivi kuna tabia wanaitumia DJs na watu wa mziki wa injili kupigwa sehemu za starehe, iliwahi kukukwaza?
Mara ya kwanza nilikuwa sielewi, lakini baadaye maandiko yanasema enendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Aminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Lakini pia anasema kwamba imani chanzo chake ni kusikia. Na kusikia, unasikia neno imani chanzo chake ni kusikia. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Mfano hapo unasikia kwaya inaimba hapo ndani, lakini hujui wanaoimba kina nani. Sauti itakuvuta uende uone naimba ni nani. Ukiona ndo utafurahia. Kwa hiyo hata kwa Mungu Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, lakini wasikie basi wanahubirije, watamwaminije wasiyemsikia? Lazima wasikie kwanza ndio waamini kwamba huko kuna kwaya. Hujawahi kusikia kwaya inaimba, maana yake mtu akwambia kuna kwaya uelewi. Kwa hiyo wakisikia wataamini, wakiamini anasema wataaminije pasipo mhubiri? Lazima awepo mtu wa kuwahubiria. Na je, watahubirije wasipopelekwa? Sasa mimi kule siwezi kwenda, lakini kuna watu kama DJs wanachukua nyimbo zangu wanaweka pale kwenye bar. Watu wanasikiliza pale, jipange sawa sawa, mteule uwe macho. Mwingine alishikilia pombe, mwingine alikuwa na dem pembeni, akisikia mwenye dhambi endelee kutenda dhambi, mwenye kufa na afe. Biblia inasema katika Isaya. Mtu hawezi kujua, anaguswa. Wengi wameacha. Kwangu mimi nina ushuhuda wa watu wengi wameacha mabaya, watu wengi wamebadilika, wamekuwa watu wazuri kutoka kuwa watu wabaya, wamekuwa watu wazuri kwa sababu ya nyimbo zangu. Na mimi siwajui, sijawahi kwenda kuwahubiria, lakini nyimbo ziliwakuta waliko. Mwingine anakuambia nilikuwa mlevi kufa, mwingine anakuambia mimi, dada mmoja alinishuhudia Kenya, asema mimi nilikuwa najiuza kasino. Wakati najiuza kasino nilisikia ile mteule uwe macho. Niliposikia, yani mwanaume wangu nilimuona kama nimebeba sumu, nilimchukia hapo yule mwanaume. Na ni mzungu, alinipa pesa nzuri, lakini nilikuwa nasikia natetemeka mpaka ile pesa nikaenda nikaitupa pale madhabahuni kanisani. Na kuru nzima hii Kenya yote wananijua mimi nilikuwa kahaba, lakini ule wimbo ulinigusa, ndio ulinifanya nimekuja wapi? Kanisani. Kwa hiyo watu wengi wanaoshuhuda na hizi nyimbo. Kwa hiyo Sikwaziki ndio njia mojawapo ya watu kuhubiriwa.
Umefanya kazi na Christina Shusho na producer aliyetumika pale ni Aba ambaye anafanya mziki sana Bongo Flava. Utofauti wa kufanya kazi na waandaaji wa mziki ambao ninyi mnauita wa kidunia, unafahamika kama mziki wa kidunia, Bongo Flava, kizazi kipya. Kuna utofauti na waandaaji wengine?
Unajua muziki una lugha. Kuna lugha ya muziki wa Injili na kuna lugha ya muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo muandaaji anatakiwa ajue lugha zote hizo za muziki, ndo ajue kutofautisha. Hii ni gospel, hii ni Injili. Na kama hawezi, sio tu producer, lakini hata director wengi kwenye shooting, unakuta kushoot nyimbo za gospel hawezi, anaweza Bongo Flava. Kuna lugha ya muziki inaongea. Yaani ukimpelekea producer ambaye anajua muziki wa Injili tu, leo ukimwambia mrekodi pale nani, labda Rayvanny atashindwa. Ni ngumu sana, labda yani awe mtaalamu kweli anajua lugha ya muziki. Yeah.
Nyimbo za Mama Malkia Rose Muhando, kuna wakati pia ukikurupuka huwezi ukazielewa.
Yeah.
Yawezekana ni kwa sababu zina unabii ndani yake, hasa hasa tukiizungumzia Secret Agenda, mawazo, kwa sababu katika kuimba unasema kuna nyakati ambazo unazipitia na kuna maana na message. Kuna wakati wengine wanafurahia tu ile nyimbo yenyewe, lakini kuna wakati hawajui Secret Agenda kuna secret gani ndani ya Secret Agenda. Tuambie.
Kwa kweli. Ni ukweli. Mimi ni kama nilivyotangulia kusema, mimi ni mtu ambaye nimepitia vitu vingi sana ambavyo naweza kumfundisha mwingine kwamba hapa kanyaga, hapa usikanyage. Hii kigusa, hapa usiguse. Kabisa nina uwezo wa kumwambia mtu tu nikamsaidia mtu na akaishi vizuri, kwa sababu mimi ni muhanga wa hilo eneo. Nilikuwa nimeamini kila mtu. Kwa sikujua kumbe ndani ya watu sio wote wanakuwa watu, wachache wanakuwa watu, wengine hawana roho za utu. Unanielewa vizuri? Kama Waswahili wanasema moyo wa mtu kichaka. Si tumekaa hapa, hawezi kujua nani anawaza nini kuhusu mwenzie. Mnaweza mkakaa hapa, huyu anawaza Kuandika barua kwa bosi wako kwa kisha unaondoka hiyo nafasi ulionayo. Na huwezi jua kwa sababu haisomeki kwa nje. Lakini Biblia pia inasema tazama wanakusanyana pale, lakini sio kwa shauri langu. Hata kama unasikia wanaimba, lakini pengine sio kwa shauri langu. Wowote watakao kusanyana kwa juu yako wataanguka kwa ajili yako. Kwa hiyo kumbe kuna watu wanasema ole wake ampigae nduguye kwa siri. Kupigwa kwa siri ni fitina. Neno fitina manake ndo kupigwa kwa siri. Mtu anapokutengenezea fitina manake anakupiga kwa siri. Yaani anayetengeneza fitina saa zote hawezi kukuambia mimi sikupendi. Atatafuta mahali gani ambapo unaegemea kabomoe pale. Kile unachokitegemea ndo kikuharibie. Yeah.
Kuna mtu alifanya ukaiandika pia Secret Agenda.
Ni maisha niliyopitia ndo amefanya ni mimi nimeshadanganywa, nimeshatapeliwa, nimeshawaamini watu nikacheka nao, lakini wameshanipeleka polisi, wameshanifanyia vitu vingi vya ajabu. Yani unaangalia mema yako uliyowatendea yale pale, alafu huku mtu anageuka na kulipa jambo baya. Yani anapanga kabisa kukuua. Unagundua unasema na wewe tulikuwa wote. Mbona hata sasa hivi tumetoka kanisani wote? Yani ndio hiyo unaona. Kwa hiyo kunakuwa na secret agenda kwamba mtu anaweza kuwa na siri moyoni ya kukumaliza na usijue. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanaonekana yalianza kupangwa kwanza roho kwa siri, ndio unaona yanatokea mwilini. Yeah.
Mama Malkia Rose Muhando, umeacha una alama yako kubwa ambayo hata leo usipokuwepo kuna watafanya. Kuna katika familia mtoto kuna atakaye kuja kuvivaa viatu vya Malkia.
Mtoto wangu wa kwanza anaimba kuliko hata mimi ninavyoimba. Anaimba sana. Sema kwa sababu yuko shule, nilimwomba amalize shule kwanza.
Sio kwamba unatunyima ladha ambayo tunaitamani kwa sasa.
Unaweza ukatamani ukafikiri ataimba kama mimi, yeye anaimba sana worship. Na yani tuko tofauti hivyo. Yeye anaimba nyimbo za kuabudu sana ndo anapenda. Na anaziimba kweli. Na anaimba sana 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 sana. Yaani anaimba hata ukimsikiliza hivi unaweza ukatoa machozi. Anaimba sana.
Anaimba sana.
Lakini wakati wa Bwana ukifika atafanya.
Atafanya. Kwa hawa kuna watu ambao umewa inspire.
Yeah.
Vijana ukiangalia waimbaji wa kike unasema huyu she the best, yani anafanya vile ambavyo wewe ulitamani kuona vijana wanaofanya wanafanya.
Kiukweli mimi jamani, yani hata sina idadi ya watu, ni wengi. Unaweza ukasema huyu ukakuta kuna mwingine huko ndo huyu naye kuna mwingine, mpaka mwingine anasema mimi ni mtoto wa Rose Muhando na sio mtoto wangu, ila tu ile kupenda kuniinspire kunamfanya yani aone kama mimi ni mama yake kabisa. Unaona? Kwa hiyo wako wengi sana, hata sina idadi. Nikisema mmoja mmoja nitakosea. Maana ni wengi hapa Mwanza wako wengi, Dar es Salaam, Nairobi huko ukienda wapi huko, yani wako watu wengi sana. Kwa hiyo nashukuru sana.
Ni nani huwa anakufuata kukuomba ushauri?
Wako wengi. Kwa mfano unaona kama hivi labda huyu dada Happy Mwakyusa, wananifuata watu wengi kuniomba ushauri. Wako wengine hata nikiwatajia majina hapa hamwezi kuwajua. Wako wengi wanasema nifanye nini kuhusu muziki, wengine niko na message zao kibao, ni shauri tu na washauri.
Wa kiume?
Wengi. Wengi, wengi, kuna wengi wanaoniomba ni ushauri wako wengi sana, hata sijui niseme nini. Yeah.
Akihitaji kuimba na wewe, collab na wewe, unazingatia vipi?
Kwanza inategemea kwa nini anataka kuimba na mimi. Unajua mambo hatuyachukui mwilini, tunaanzia rohoni. Kusudi lako ni nini? Si lazima nikuulize, lakini katika kuuliza lazima nimuulize Mungu. Mungu ataniambia tu kama unataka dili, najua unataka dili. Kama unafanya kwa ajili ya Mungu kweli, najua nitafanya kwako kwa Mungu kweli. Yeah, lakini kigundua kwamba unataka tu dili, basi tutaenda hivyo kidili dili, lakini kama unataka ya Mungu nitasimama naye kama kwa Mungu.
Waimbaji wanaimba wengi, lakini nyimbo za Rose Muhando YouTube, hata tulitazama ushahidi pale kwenye mirabaa, kuna tofauti kabisa na wasanii wengine. Kuna siri ndani yake.
Yaani kwa kweli ni siri, ni neema tu, ni kwamba Mungu tu ananisaidia. Sio kwamba mimi ni bora kuliko wengine. Ubora unaweza ukawepo kwa sababu watu hawezi kufuata bure. Lakini kibibilia tunasema hakuna bora kuliko mwingine. Kwa hiyo tunachotaka kusema ni kwamba ni upendo wa watu kwangu, vile ni inspire wananipenda, na hiyo inanifanya inishawishi zaidi kumsogelea Mungu, kwa sababu ukiona watu wanakupenda na hujawafanyia chochote kizuri, kuimba tu, basi unaona ni neema tuna kibali basi. Yeah.
Wanamuziki hata wasanii Hata sisi wenyewe kuna wakati tunasikiliza nyimbo za Injili, tunasikiliza nyimbo za kawaida za kidunia bongo. Wewe unaifanya hata hii pia? Au wewe ni Injili Injili basi?
Sio sana, lakini sometimes nasikiliza kwa sababu muziki ni lugha inaongea. Na unajua, acha nikwambie, muziki ndio muziki tu hivi. Isipokuwa muziki ukibeba ukauweka imani ni vitu vili tofauti. Muziki ni mlio, ni ladha. Sawa? Habari ya imani ni mimi sasa na wewe peke yako. Lakini habari ya muziki ni ladha, kwa sababu zana zinazotumika ndio hizo hizo. Kama ni kinanda ndio hicho hicho. Kama ni studio ndio hizo hizo. Upigaji ndio huo huo. Kinanda atashika hapo, wa bongo flavor, wa gospel atashika kihizo hizo. Kwa hiyo muziki ni ladha. Muziki sio imani, muziki ni ladha ya mtu kwa sababu sio dini. Yeah.
Wewe unamsikiliza nani na nani hasa kwenye playlist pale nyumbani ukikaa unasema ah, leo ngoja niwasikilize vijana wangu?
Mimi Tanzania nawasikiliza karibia wote, kina Diamond, kina Harmonize, Rayvanny nampenda sana. Nawasikiliza wengi, kina Zuchu nampenda sana. Namsikilizaga sana Zuchu. Unajua mimi nisoma madrasa, kwa hiyo Zuchu akiimba wakati mwingine huwa unakumbuka vile ulikuwa unaimba huko zamani. Kwa hiyo napenda kumsikiliza na napenda na feel kitu ya napenda sana wa gospel na wasikiliza karibia asilimia zote na wasikiliza. Unajua mimi nasikiliza mtu mmoja mmoja, lakini pia napenda kwaya. Napenda sana kusikiliza kwaya za Roman Catholic, Sabato, Lutheran, Anglican na nini, kwa sababu wale wametumiwa kwenye misingi ya solfa notation. Kwa hiyo wakiimba kuna vitu unapata vingi vinakusaidia kama mwimbaji, na hiyo pia ni siri kubwa kwangu.
Sawa. Kuna ukisikia mtu amehama dini moja au dhehebu kwenda jingine, wewe unapata picha gani?
Asishangai kwa sababu kama mimi nimehama kutoka kwenye Uislamu, mimi ni kwa Muislamu mpaka nimekuwa Mkristo, nimehama. Biblia inasema atakaye kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake, twende wote. Kwa ni swala la mtu maamuzi ya kwake. Kitu kibaya ni ile mtu ameshikiwa na Mungu, hata kwenda mbinguni au motoni ni mtu anachagua kwamba mimi kwa tabia hizi unaenda motoni, kwa tabia hizi unaenda uzimani, kwa unachagua.
Sawa. Lakini tunaelekea mwisho mwisho hapa, maana najua jana umeimba sana na bado wanakusubiri pia. Kuna jambo limetokea hivi karibuni, swala la kujadili kuhusiana na sauti katika nyumba za ibada. Wewe ungepewa nafasi ya kulizungumzia hili, watu wanasema kwamba kuna kero pia, sio tu kumbi za starehe, kuna sehemu za ibada. Wewe ungepewa nafasi ya kulizungumzia hili, wewe ungetoa maoni gani?
Maoni yangu ni hivi, shida sio makelele, shida nani anaamini nini. Mimi ningetamani watu wote wamjue Mungu, maana watu wote ni wa Mungu, sawa? Lakini kulingana na katiba ya nchi, serikali haina dini. Kwa hiyo ilimradi kama kelele sio kuvunja sheria ya nchi, mtu anaruhusiwa kupiga kelele. Mimi nisingeweza kusema kitu chochote. Lakini kama ningeambiwa nichague, ningewaambia hebu muje kanisani basi muimbe, au mnaenda msikitini, nendeni msikitini mkafanye nini huko kwenye nyumba za ibada. Hiyo nilikuwa natamani sana, kwa sababu tukiongea habari za bato kwa ongo. Sasa hii msikitini wakipiga azana, Wakristo wasema kelele, Wakristo wakiimba kama hivyo wanasema Waislamu wanasema nini? Makelele. Sasa nilimsikia Mheshimiwa Chalamila akasema sasa atakayeona mwenzake amemzidi kwa kelele atamfuata yeye. Kama unaweza una makelele yako, wewe piga makelele ili yule anayekerwa aje yeye huko.
Aje huko.
Unaona? Kwa hiyo kutoka hapo niseme sina cha kusema, japo mimi ningesema natamani watu wote wangekuja kanisani au kwa nyumba zozote za ibada waimbe huko, wafurahie huko, lakini hakuna namna. We dini umetaka mwenyewe, ni swala lako la kwenda mbinguni, issue yako.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi nami nitatafuta muda wangu, nikiona kama kelele kuomba nitaenda milimani, nitaenda kuomba huko.
Sawa, tutamalizia maswali mawili matatu ya papo kwa papo. Una bodyguard?
Mimi sina bodyguard.
Hauna kabisa.
Sina.
Licha ya matatizo kusakamwa kote huna.
Sina.
Unashabikia mpira pia?
Mimi sio mpenzi sana wa mpira.
Ila unajua jua wachezaji pia. Unawasikia.
Nawajua kwa kusikia, sababu watoto wangu wanapenda mpira. Kwa hiyo pale nyumbani vijana wangu dancers. Nyumbani kila mtu ana timu yake. Wewe zile kelele zinanifanya nijue Mayele anacheza Yanga, nijue si nani anacheza wapi hivyo.
Sawa sawa, tukushukuru sana. Neno moja tu kwa vijana ambao kwa sasa wanakumbwa wanapitia mengi.
Neno langu moja kwa vijana ninachotaka, Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako kabla hazijaja siku zilizo mbaya.
Siku miaka haijaja miaka utakaposema kwamba mimi sina furaha katika hiyo. Yaani mahali utakapofika mahali ukawa shoga, ule ushoga ukaribu maisha yako, mahali utakapokuwa kibako ukaiba, siku utakayokuwa gerezani ndio siku mbaya. Unaona, kwa hiyo kabla hujafikwa na hayo ni afadhali umkumbuke Mungu, ukae miguuni kwa Mungu.
Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.